Kama inavyojulikana, meli ni chombo cha usafiri ambacho hutumia njia ya maji kwa ajili ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Zipo meli za aina tofauti, pia na kwa ukubwa tofauti. Zipo ambazo hutumika kubeba abiria, huku nyingine zikitumika kubeba mizigo. Hata hivyo, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya meli ambazo ni chakavu zikikarabatiwa, huku nyingine zikitelekezwa na hatimaye kuwa makazi ya viumbe vingine. Katika mji wa Durban nchini Afrika Kusini, kwenye ufukwe wa Shaka Marine, tunaweza kupata mfano bora wa matumizi mengine ya meli hata pale ilipokuwa imechakaa. Ukatumika ubunifu wa hali ya juu kutafuta namna meli hiyo inavyoweza kuendelea kuingiza kipato hata bila kubeba abiria. Na sasa meli hiyo ni kivutio cha utalii baada ya kutengenezwa vyema na kuwekewa vivutio vya utalii ambavyo ni mazao ya bahari. Ukifika hapa utashuhudia viumbe kama samaki aina ya dolphin, penguins pamoja na kupata burudani ambayo itaendelea kukuvuta kuwepo Shaka Marine. Meli hii yaweza kuwa funzo kuona namna ambavyo ubunifu umetumika ili kuongeza pato la taifa. Tanzania tunastahili kushukuru kwa kuwa na vivutio vyetu vya asili kabisa ambavyo ni wazi wenzetu wanavihitaji, lakini hawakujaliwa. Unaijua Ngorongoro Crater wewe? Unaifahamu Serengeti? Je, zote hizo tunaweza kuzilinganisha na Shaka Marine? Tuanze upya.